Naamini kwamba una nguvu ya kutosha kuendelea kutufuatilia moja kwa moja. Karibu, hakikisha kwamba una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utakuwa ni miongoni mwa wale unaozipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo bila wasiwasi wala kikwazo cha aina yoyote ile. Sauti inayosikika katika kurindima kwenye anga la kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Nova. Tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo tu. Tutapatana hapo kwa kupeana taarifa zingine mbalimbali binafsi na mengine tofauti tofauti. Lakini mshambuliaji Cesar Manzoki inawezekana kuwa ndo jina lilotajwa hapa nchini Tanzania na hasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuliko jina lingine lolote mpaka hivi sasa. Anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania wiki hii kukutana na viongozi wa klabu ya Simba Sports Club kujadili uwezekano wa kuhamia katika klabu hiyo. Mkataba haukuwa na wa moja kwa moja kama ilivyotarajiwa awali, maana klabu hiyo iliyotumikia kwa sasa Dalian Pro ya China ilimpa ofa kubwa mchezaji huyo, hivyo anatafuta masharti mapya kusaini Simba. Simba inasita kuongezewa masharti mapya kwa sababu Manzoki kwa sasa ana jeraha linalomfanya arejee uwanjani mwishoni mwa mwezi Machi, na lengo la Simba ni kumtumia mchezaji huyo katika michezo yake ya ligi ya mabingwa Afrika mwezi Februari mwaka huu 2023. Manzoki mwenye miaka 25 ameonyesha nia kutaka kuichezea klabu ya Simba na kwa sasa yuko nchini Uganda. Inatajwa kwamba huenda akaja hapa nchini kuja kufanya mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na uongozi, ikiwa ni wito wa kuja kuona uwezekano wa yeye kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa imetufikia tu hivi punde, licha ya kwamba kuwa ni mchezaji ambaye ametajwa kwa mara nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mara zote alizotajwa haikuwahi kuwa kamili. Lakini anatajwa kwamba wiki hii ama mwishoni mwa wiki hii huenda akatoa hapa nchini tayari kuja kufanya mazungumzo kuona uwezekano wa yeye kujiunga na klabu hiyo. Lakini pia ziko taarifa kuhusiana na kocha alikuwa kocha wa Vipers, kwa maana ya Roberto Oliveira ambaye amevunja mkataba na klabu hiyo ya Vipers, ikidaiwa kwamba naye ana asilimia 90 karibu 92 hivi kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa amevunja mkataba kama alivyofanya tu kwa mchezaji Feitoto kwa makubaliano maalum. Hii ni ishara tosha kwamba anakuja kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Taarifa zinasema hata akija Brazil bado Mgunda na Matola watabaki kuwa wasaidizi wake. Kocha huyo pamoja na Simba kumwania kwa karibu zaidi kuwa katika njia nzuri katika anawaniwa pia na TP Mazembe, Orlando Pirates, Horoya na Azam. Kocha Horoya Lamine Ndiaye yumo katika makocha walioomba nafasi ya Simba, lakini nafasi yake ni finyu kuliko kocha Roberto Oliveira ambaye amevunja mkataba dhidi yake na klabu ya Vipers, na hivyo pia ikidaiwa kwamba huenda ikawa ni njia nyingine nyepesi kwa mchezaji Cesar Manzoki kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikitokana na kile kinachotajwa kwamba kocha wake ambaye pia alikuwa akimkubali sana kipindi akiwa Vipers kabla ya kwenda China ni miongoni mwa watu ambao wanamshawishi zaidi kujiunga na Simba pindi naye atakapojiunga na Simba wawe sehemu moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Kile unachokifikiri ni kipi? Niandikie kwenye maoni hapa ama kwenye comment, niko tayari kusoma. Like pamoja na kushare, subscribe pia kuhakikisha kwamba unazipokea taarifa hizi pindi tu zinapo kufikia. Huu ni mwaka mpya wa 2023, taarifa nyingi kweli kweli zinazokufikia moja kwa moja, kisha kwamba unakuwa sehemu ya wale wanaozipokea wa kwanza kabisa bila kikwazo cha aina yoyote ile. Endelea kuwa nasi.